Na Niki kama unavyojua ni mtangazaji pia, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Nitakuwa sikosei nikiwa kwenye njia hiyo.
Hujakosea.
Mtumishi wa Mungu Kali.
Hujakosea kabisa.
Kwa hiyo zile mishemishe zako, lakini kwenye utumishi wa Mungu pia hizi mishemishe za muziki nini hazikatazi wala hazibuguzi.
Haikataza ya bugu.
Yaani bugu, unajua kuna hizi bongo flavor nini na nini, ule hip hop ule na nini.
Mimi watakaoendelea kunipinga watanipinga, lakini mi am very different kidogo katika kuzungumza. Kwanza naomba niambie watu kwamba hivi mtu kubadilika inachukua process. Means kwamba mimi kabla sijaokoka, matrapa, bongo flavor, hip hop, R&B zote, wasanii wote nawasikiliza na nawafuatilia 24/7, na hiyo haijaniacha mpaka leo nishindwe kuwafuatilia kwa sababu mimi nafanya kwenye media. Kwa hiyo sitaki kuachwa. Sheria namba moja ya mtangazaji yoyote, either unafanya muziki wa dunia ambao watu wanasema hivyo au unafanya muziki wa gospel, ni lazima uwe ni sehemu ya kutafuta maarifa kila siku, kutafuta information kila siku. Kwa hiyo mimi hainizuii kutafuta. Sema tu na limit. Hapo Biblia inasema kwamba hivi sijawapa roho ya hofu ila nimewapa roho ya upendo na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi inakuja pale namna ambapo in English Bible English inasema kwamba it's a sound mind. Ni ule uwezo wa kutambua mipaka, kutumia akili katika kuishi. Yaani kwamba hivi, of course unajua hili hapa ni dhambi, but how akili yako, are you conscious with that? Unatumia akili kuweza kujudge kwamba hivi nikifanya hivi, hii ni short, nikigusa itapiga short. Umeelewa? Unajua kabisa kwamba hii ni dhambi, nifanye au nisifanye. Nipo kwenye level hiyo. It's same thing ambayo inakupeleka kwamba kwenye kusikiliza muziki wa aina gani usikilize. Inafanya watu wengine sometimes wanashindwa kusikiliza vitu wanavyovipenda kwa sababu tu ya mimi naita mentality ya dini ambayo imeingia ndani, lakini pia shetani ana namna nyingi sana ya kutrick vitu. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo? Ni sio mwongo, mimi nasikiliza muziki wa Bongo5 24/7 na hata kwenye gari yangu sengine nasikiliza, lakini nimejipa nafasi ya kusikiliza aina ya muziki. Umeelewa? Naweza nikasikiliza muziki wote ambao unahamasisha kumpenda mpenzi wangu. I can listen to it because I'm a human being. Mimi ni mwanadamu.
Mtumishi nao napenda.
Wanapenda na let me tell you a thing, wana maisha behind, yani wana maisha kama wanadamu nyuma. I need to be sweet kwa girlfriend yangu, umeelewa? Au wanahitaji kuwa, yani wanahitaji kuwa romantic kwa wapenzi wao. So ina maana kwamba wanasikiliza huu muziki, umeelewa? Lakini pia napenda kusikiliza muziki ambao hata kama ni bongo flavor, muziki ambao unahamasisha positivity, unahamasisha maendeleo, unahamasisha upendo wa nchi yako, kupenda watu wengine, umeelewa? I can listen to it. Nasikiliza muziki ambao unahamasisha kufanya kazi, umeelewa? Kitu ambacho sitasikiliza na nitajudge kwa sababu tumeumbiwa masikio tunasikia. Kinachotokea ni kwamba huwezi kuzuia kila kitu kinachokuja. Yaani huna access ya kusema kwamba nikipita sehemu fulani automatic muziki fulani usisikie kwenye masikio yangu. No, hiyo haipo. It will come on kwenye masikio yako. Umeelewa? Lakini umepewa akili. Umeelewa? Umepewa uwezo wa kuchuja vitu. Na usipoihusisha katika kupata hivi vitu, you will be a rude man. Yaani utakuwa yule mwanaume ambaye utabiriki kwa sababu mwanamke anahitaji vitu vitamu, anahitaji, how can I say, sweet things. Ina maana hivyo unamsikiliza, lazima hivyo vitu unakutana navyo. Kitu ambacho sitasikiliza muziki ambao una promote matusi, sitasikiliza muziki ambao una promote violence, yani vitu sijui kuua, vita nini, I don't listen to that. Sitasikiliza muziki ambao hauhamasishi upendo. Upendo huu kwa nani? Upendo huu kwa kujipenda mwenyewe, kumpenda jirani yako, kupenda familia yako, kupenda nchi yako, kupenda na watu wengine. Kama yani haipo katika sehemu hiyo hapo, sitasikiliza. Sitasikiliza muziki ambao unani inspire. Sometimes nakuwa chiko chini, nahitaji strength. Muziki ni dawa. Umeelewa? Kuna ule muda nahitaji muziki nisikilize maneno mazuri kutoka kwenye muziki. Na kuna watu wanaimba hivyo vitu. Either kuna watu wengine wanapenda rap, lakini anadhani kwamba akiokoka hawezi kupata rap. But I want to tell you, kuna hip hop, kuna traps, kuna muziki makranki haya ya gospel Yaani unamsikiliza mtu unamwona huyu hapa Ngosha, lakini content yake imepakiwa ni Wafilipi, ni Wakorinto, yani ni kitabu kizima Biblia mtu anaandika, anaandikia ngoma. That it is. Kuna ma Afro pop, unasikiliza ngoma unaona unamsikiliza kama unamsikiliza Wizkid, lakini unamsikiliza kijana mmoja kutoka Nigeria ambaye ameamua kuchukua mstari kwenye Biblia akauandikia wimbo. Unavyosikia vitu kama vile pale vinakumotivate, unapata strength. Asubuhi umeamka unadhani uko chini, baada ya maombi yako pale kitandani, unasikiliza mziki ambao unakufanya uwe hivyo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hivi mtu hawezi kusikiliza muziki. Na mara nyingi naambiaga hii hapa ni elimu tu ambayo watu wanapokea kutoka kwa watu. Je, mtu ambaye anakulea anakufundisha nini? Kwa sababu ndio mazao. Kwa sababu I'm telling you, usipopokea kitu, ubongo wako hautochakata hicho kitu. Usipochakata mapenzi, kusikia lugha nzuri, I mean lugha nzuri, sorry, hautopata, yani hautoweza kupractice mapenzi. Umeelewa? Usiposikiliza hautoweza huo uwezo, kwa sababu hakipo ubongoni mwako na kipo moyoni mwako. Lakini kwenye haya mazingira yote Mungu ametupa uwezo wa kuyajua mema na mabaya. Umeelewa? Kwa hiyo inapokuja muziki huwezi kuzuia, kwa sababu unasikiliza na unaona, lakini umepewa access, umepewa filter. Yaani kwamba like ili nope, ili naona liishie kwenye chujio langu huku. Vinavyoingia huku ni vitu safi tu. Maisha yanaenda. That's what I'm doing it.
Okay, mtumishi.
Au labda kuongezea zaidi, vile vile as in mtu yoyote ambaye amezaliwa mara ya pili, yeye ni chumvi.
Aliyookoka.
Yes, yeye ni chumvi. Umeelewa? Yeye ni chumvi. Ametumwa kuleta test, kuleta ladha sehemu mbalimbali. Umeelewa? Yeye ni mwanga. Ametumwa kuleta nuru kwenye hiyo sehemu. Tumetengenezwa kwenye mazingira ambayo vijana wanaona kwamba akishaokoka anashindwa kujiassociate na watu wengine. I wanna tell you, unakimbia kusudi lako, unakimbia kazi ambayo Mungu amekupatia kwa sababu moja. Hauwezi kupata mwanga, nuru haiwezi kuondoka pasipo mwanga. Tukizima hii taa hapa tutakuwa giza. Hatutopata picha nzuri bila hii taa kuja. You get it? Ina maana gani? Ina maana kwamba vipopote penye giza panahitaji mtu apeleke mwanga, apeleke nuru. Umeelewa? So for me, maisha yangu mimi naenda kila sehemu. Naji associate as long as Roho wa Mungu ananiambia you can stay there. Hapo pako safi, pako salama, you can stay. Nakaa, napiga story na washikaji ni nini. That's na siwezi kubadilisha hivyo. Kwa sababu ninachoamini kwamba mimi kichwani kwangu na maono yangu ambayo Mungu kanipa. Utafanya vitu vyako vyote, lakini I'll tell you, listen man, Jesus loves you. Bwana Yesu anakupenda sana mshikaji wangu. Umeelewa? I know. Kwa sababu Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni mbegu. Nikikwambia wewe leo hii, kesho litaota, litaota, litaota. Kesho kutwa utakuja kuniambia, I say brother, ulichokisema siku ile, I say mimi nadhani naomba ninende na kile pale. Hivyo ndivyo ambavyo ipo, umeelewa? Kwa hiyo for me haitaniondoa kujihusisha na watu, kwa sababu mtu ambaye alinifia msalabani ni yeye ambaye alipractice hayo maisha. Yaani kwamba alikuwa anaitwa hivi, he's a friend of a sinner. Alikuwa ni rafiki wa wenye dhambi. Why? Kwamba alikuwa anajichanganya pamoja nao, lakini alikuwa anajua kusudi lake ni kusema lile ambalo neno amempa baba yake na kisha kuwaokoa watu, maisha yanaendelea. Siwezi kukimbia, ila nitaikimbia dhambi, lakini siwezi kukimbia watu. That. Yeah.
Nataka tumalizie kuhusiana na hili la tukio kwa sababu ndio kubwa zaidi.
Yeah.
Siku ya Jumamosi ni vijana ni nani? Mnahitaji watu wangapi na mna accommodate kiasi gani na wapi na itakuwaje siku hiyo?
Very, very good. Kwanza sikutegemea ungeweza kuniuliza swali kwa sababu unajua ndio nimeanza, alafu katika kuanza kuna changamoto nyingi. Na mimi nilicho nacho ninaye Yesu ndani yangu. Umeelewa? Lakini naamini nitafanya kila kitu. Na maana gani? Yaani mimi Yesu kashaweka neno ndani yangu kuzungumza na washikaji. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo kitu ambacho tumemwandalia mtu ni aje? Jinsi ya kuaccommodate. Kwa kuwa tunaanza tumesema hivi kwamba mimi ngoja tuweke limit ya watu 120. Umeelewa? Na ndio maana hata hii conference kitu cha kwanza kabisa ni kuja na mfumo, kuleta mfumo mpya wa watu kuweza kujiunga kwa teknolojia. Kujiunga kwa teknolojia hao. Ukienda kwa mfano kwenye Instagram ya Love Nation Ministry au ukija kwenye Instagram page ya Nixon George Kali, utaona kuna post ambao ina QR. Yani ina QR ambao unaweza ukachukua simu yako una scan. Kwa watu watumiaji wa iPhone, ana scan tu hivi moja kwa moja inamletea pop up ya WhatsApp juu.
Alafu anajiunga. Lakini pia kuna link kwenye bio pale, ana click tu hivi anakuja moja kwa moja. Huo ni mfumo mpya ambao Tanzania haukuwa unafanya kazi sana, lakini tunajaribu, mimi nataka kufanya uweze kufanya kazi ili upate watu ambao ni serious, ambao wanataka. Sehemu inaitwa Tamigamiga Christian Center, iko Kawe Beach. Kwa mtu ambaye akitokea Kawe pale roundabout ya Kawe akiwa anaelekea Mbezi chini, hatua chache tu kutoka pale ataona kuna kibao kinaandikwa Mediterranean, ni opposite na Mediterranean Hotel. Ukifika tu eneo hilo unakuwa umeshafika. Lakini pia kwa taarifa zaidi mtu anaweza kwenda kwenye Instagram page ya Nixon George Kali ama Love Nation Ministry akafollow na kisha akapata information zote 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 zote. Kuhusu ku accommodate watu, kama nilivyosema, mimi nina neno, lakini natamani sana, mimi naamini kuna watu, kuna brothers, kuna watu ambao watu wazima ambao wana vijana wao, lakini sio vijana tu, wanaweza wakasupport. Naomba niwahamasishe watu wazima na vijana ambao Mungu kawajalia kupata hela waanze kusupport huduma za Mungu. Unaweza kawa ni Muslim, unaweza kawa ni Christian, unaweza kawa vyovyote vile, lakini as long as Mungu amekujalia, tengeneza mazingira ya kuanza kusupport hizi huduma mbalimbali. Unapoona kijana fulani anataka kufanya labda wimbo wa muziki, wimbo wa injili, msupport, mlipie video, kwa sababu what I know, devil is using us to spend a lot of money kwenye vitu. Shetani anatumia sana kutumia pesa nyingi sana kwenye vitu ambavyo sio vya msingi sana, ambapo ungemtengenezea video kijana fulani wa gospel, ungekuwa umepanda mbegu ile. Hata kama isipokuja leo, hela utakayopata ama ideas utakazozipata zitakuwa za kutengeneza multi-millionaires kwenye akaunti yako. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokihamasisha, kama kuna mtu yoyote anaweza akasema kwamba unataka kusupport, namkaribisha. Kwa sababu mimi kazi yangu kufundisha tu. Umeelewa? Kila siku naambia watu, mimi mtu yoyote akinisupport I'll get everywhere. Yani nitaenda popote as long as, kwa sababu mimi I have a plan, I have a visions, missions zipo. Ila akatokea mtu akamwambia, dogo, I love your spirit. Mimi sitaki jina kwanza, naomba niseme ukweli. Mimi ninachotaka, nataka kila kijana amjue Kristo.